Mungu. Akamwambia majira kama haya mwakani tutakurudia tena, utanyonyesha mtoto. Akamwambia samani, samani. Anapoendelea kuzungumza namna hii, anazungumza na Mungu mambo ambayo hayajaandikwa kwenye Biblia. Anazungumza na Mungu, Sarai akaanza kucheka. Unaelewa maana ya kucheka? Unaongea pointi alafu mtu anakucheka. Ashukuru Mungu ni wa rehema. Mimi ningekuwa ndio Mungu alafu amepata mtoto, ningemtokea majira kama yale, Lara hapa ulinicheka. Mbona shuleni ukimcheka mwalimu tunapigwa? Wala mimi simsemi Sarai. Nazungumza na Evening Glory. Kuna watu hapa wana doubt. Kuna watu hapa wana sita sita. Kuna watu hapa wana wasiwasi. Unisikilize, tunaweza kumwomba Mungu upokee impossible yako iwe possible, lakini uonje na viboko, maana we mtata. Ukizungumza na Mai utasikia Waruteri, hapana, Mungu ni Mungu wa neema. Na wewe umezidi. Yaani una sita sita. Wangapi sasa wanaelewa tunapita kwenye ule mstari, kile kipande kinasema, lakini wenye kusita sita, wenye kusita sita, roho yangu haina furaha nao. Sijui niitishe roko jioni. Sijui niitishe roko. Naweza kumwambia Mungu anichambulie wenye kusita sita huku, wasio sita sita huku. Alafu tunawafukuza out mnao sita sita. Mtatukwamishia muujiza. Mnatukwamishia muujiza. Biblia imesema wenye kusita sita sina furaha nao. Unisikize vizuri. Nikizungumza habari za adhabu unasema hapana, Mungu hana tabia hiyo. Kwani alimfanyaje mke wa Rutu? Akamwambia wewe sikiliza, umewahi kutembea gwaride? Akasema sijawahi. Akasema sasa ngupande. Mke wa Rutu akapanga ngusawa, akapiga ngusawa. Akasema na wewe Rutu ngupande, akapiga ngusawa, ngupande, ngusawa, akapiga ngusawa. Akasema Rutu, mtaelekea njia hii. Never, never turn back. Nisikilize. Tunamshukuru Mungu wa sasa ni Mungu wa neema. Angemaliza wengi. Wangapi wanakubaliana? Angemaliza wengi, ni Mungu wa neema. Sikiliza, kuna watu Mungu impossible zao alishawaambia mpaka zitaisheje, maana hiyo ndio sifa ya Mungu. Ngoja nisome kitabu cha Isaya 46 mstari wa 10. Unajua watu wanataka kumsingizia Mungu wangu. 46 mstari wa 10. Sijui kama naweza kuipata kwa haraka. 46:10 Isaya. Shaipata mimi. Shaipata. 46 hiyo 10. 46:10. Biblia inasema hivi. Mstari ule wa 10. Biblia inasema namna hii. Mstari ule wa 10. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Nirudie tena, naomba mnivumilie. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu. Samani, samani. Mimi Mungu ninayemhubiri jioni ya leo ni Mungu ambaye akiwa kwenye mwanzo anatangaza misho. Anamtangazia nani? Anawatangazia wenye haki. Sasa hivi tunaposema start your impossibles, mimi nilivyoelewa, manake kila mtu anaifahamu impossible yake. Uongo kweli? Wangapi? Ngoja, ngoja, neno la Mungu haliwezi kupita bure. Wangapi mwaka 2020, 2020, kuna ndoto zao wanatamani zitimie, zimegoma kwa muda mrefu? Wangapi wana impossibles zao? Wote mmenyosha mikono. Mmenielewa? Sasa hivi haihubiriwi story hapa. Tunapohubiri start your impossible, automatically Watu wana impossibles zao. Kuna mahali Mungu, kama hatutachelewa, mungeniruhusu niseme. Zamani impossibles zote, mahitaji yote ya wanadamu yanakuwa kwanza ya wanadamu, yanakuwa kwanza ya wanadamu. Wakifika mahali yameshindikana, utaona wanaviomba. Baba, katika jina la Yesu, mimi ndiye Ibrahimu, niliondoka toka nchi ya Uru ya Wakalidayo kwenda nisiko kujua. Uliniambia twende, nikaitika. Ukaniambia nitakubariki, utakuwa baba wa mataifa. Mungu, ulichokisema sijakiona. Sina watoto. Hivi kubarikiwa mpaka unakuwa baba wa mataifa inakuweje? Ona maombi ya Ibrahim. Sasa Mungu anachofanya, akikusikiza maombi, akikusikia maombi, anatokeza anasema majira kama haya mwakani utanyonyesha mtoto. Kwa hiyo impossible yako inageuka kuwa impossible ya Mungu. Hujanielewa? Baba, katika jina la Yesu, kwenye nyumba yetu ni masikini, hatujawahi kumiliki hata bajaji. Jehova, tenda muujiza. Ukisikia tu Mungu anasema Wamisri hawa, umasikini huu unaouona hautauona tena. Kazi hiyo sio yako tena. Control the second control, the second control, the second control. Baba, katika jina la Yesu, mwanangu nilimsomesha digrii ya kwanza China, nimemsomesha digrii ya pili Uingereza, lakini tazama, tangu amefika Tanzania ana miaka 8 sasa, hana kazi. Ukisikia Mungu anasema nitampa kazi, impossible hiyo sio yako tena. Wangapi wanaona mwanga? Wangapi wanaona mwanga? Baba, katika jina la Yesu. Yaani vitu vingi sana Mungu anaweza kutabiri juu yetu, alafu sisi tukaendelea navyo. Kumbe control imebadilika. The second control. Sikiliza, Biblia inasema namna hii. Wangapi tunafuatana? Wangapi tunafuatana? Tuna dakika karibu 20 tunamaliza. Nisikilize watumishi wa Mungu. Baba Jehova Mungu, ni Ibrahimu anaomba. Ibrahim, Jehova Mungu, mwanangu Isaka amekuwa sasa anahitaji mke. Mungu, ninaomba msababishie mke ambaye mke atatunza agano. Katoto nilikozaa ni kamoja tu, kanaitwa Isaka, sina namna nyingine. Hebu nisaidie, itakuwaje juu ya mtoto huyu? Itakuwaje juu ya mtoto huyu? Mungu anasema sikiliza, nitakutuma mpaka kule njiani, nitakuwa pamoja nawe. Utafika kwenye kisima, kutatulia. Alafu atakuja atakayechota maji kwa mara ya kwanza na kunywesha ngamia na kunywesha watu wote. Huyo ndiye mke wa Isaka. Sikiliza, saa hiyo control haiko na Ibrahim tena, control iko na Mungu. Anamleta Rebeka kisimani, anatibua maji, anasababisha ngamia wakubali kukaa chini, anasababisha ngamia wapumzike. Sikiliza, natangaza jioni ya leo, impossible yako haiko tena. Kwa nini haiko tena? Kwa sababu kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya kwanza 37 kinasema, maana hakuna neno lililogumu la kumshinda Mungu, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Sasa kama impossible yako imegeuka pa ni ya Mungu, anza kushangilia. Hujanielewa? Sijajua kwa nini Mungu hakuniumba kuwa mwanamke, lakini unisikilize, mimi ningekuwa mwanamke alafu nimekosa watoto kwa muda mrefu, alafu ghafla nimegundua impossible yangu imechukuliwa na Mungu, naanza kufanya mazoezi ya kwenda leba namna hii, nabadilisha miondoko. Kwa nini impossible sio yangu tena? Impossible sio yangu tena, impossible ni ya Mungu. Naanza kununua na baby show, naanza kununua na matauro, naanza kununua na matishi. Kwa nini? Najua impossible sio yangu tena, ni ya Mungu.
Ninayo matumaini. Kwa nini nayo matumaini? Kwa sababu hakuna neno gumu lolote ambalo Mungu haliwezi juu ya wote wenye mwili. Wako wapi washindi wangempigia Yesu makofi na vigelegele? Ndio. Impossible sio yangu. There is a second control. Kimaro bwana. Jamani, wangapi tunafuatana? Wangapi tunafuatana? Unajua bwana, mimi impossible yangu, tuna miaka 8 mahakamani, tunagombana na mume wangu, ndio karibu tunaandikiana taraka. Mimi nakwambia, peleka hiyo impossible kwa Mungu. Sana pofikiri mume wako, sana pofikiri ndio unaanza kukusanya mashuka, anakuta ndio unanunua dazani na dazani na dazani za mashuka. Akikuuliza wewe vipi, mbona ndoa ina mgogoro? Wewe vipi? Unamwambia sikiliza, imeandikwa alichokiunganisha Mungu kijitonyama pale KKKT, mwanadamu asikifunga asikitenganishe. Ndio maana nanunua mashuka, kwa sababu ndoa ya kesho kutwa ni nzuri kuliko ya leo. Unafahamu? Anasema nafikiri ni zezeta. Utaendelea kuwa na kuwa mke wangu kwa sababu sasa wewe ni zezeta, ueleweke. Unasema kitaeleweka kama mazezeta wanaombaga hivi nilivyoomba. Wala usishindane naye. Impossible yako haipo. Mimi nashuhudiaga muda mwingi. Wakati niko Makumira University. Niko Makumira University nasoma digrii yangu ya pili. Wakati nasoma digrii yangu ya pili, nilimuomba Mungu sana juu ya umasikini. Sana. Kwa Mungu, mbona umasikini unanitesa? Wakati navuka kimto pale Makumira, kinaendeka kwenye mabweni, navuka namna hii, nilisikia kama mtu ananisemesha nyuma, Wamisri hawa unawaona hautawaona tena. Niligeuka nyuma, sikuona mtu. Alafu kama mwaka wa kwanza umasikini uko pale pale, mwaka wa pili umasikini uko pale pale, mwaka wa tatu umasikini uko pale pale. Nikasema labda hakuwa Mungu. Nisikiliza vizuri. Ule mwaka wa tatu, mwaka wa pili mwishoni, tuliletewa fedha toka Sweden. Government of Sweden ikaitumia ELCT makao makuu. ELCT makao makuu ikatuletea kama haki zetu chuoni Makumira. Nilibeba hela, nilibadilisha na miondoko. Kwa sababu impossible sio ya kwangu. Mimi niliona Mungu anachelewa, kumbe ameenda kufuata hela Sweden. Sijajua kama tunaelewana. Yaani mpaka nawasikitikia kwamba mnaelewa au hamuelewi. Roho yangu iliniambia Mungu amechelewa kujibu. Labda hakuwa Mungu aliyesema. Unisikilize, lazima nitembee na imani kusubiri impossible yangu iposibike. Kumbe Mungu yuko Sweden sasa. Na kule Sweden Roho Mungu ameniambia hakuzikuta hela pamoja, alianza kukusanya mitaani. Kusanya kwa samaki wenye shekeli, kusanya kwa samaki. Wanafikwa ni Biblia inasema wako samaki wenye shekeli. Kusanya kwa mitajiri kule Sweden, kusanya, kusanya. Wakaja kunigonga na milioni 3. Halafu ndio karibu namaliza masomo. Kwa hiyo nimeshakomana mihogo ya Arusha, nimeshamaliza, kwa zile hela zina matumizi. Nakwambia nilibadilisha miondoko ninaporudi nyumbani. Wewe utatembeaje? Kuna watu hata hawana adabu. Wakati uko masikini ulikuwa unatembea hivi, alafu una hela unatembea haraka. Tembea miondoko ya kidesign. Kwa nini impossible yako imeposibika? Ndio, ndio. Tukueleweje? Wakati una hela uso wako umekunjamana. Impossible yako imeposibika. Tuone uso wa waliofunguliwa. Tuone uso wa waliofunguliwa. Tuone uso wa waliofunguliwa. Ndio, ndio. Ukitaka kujua niliingieje kwa mke wangu, isiwe story ya leo. Kwa Sababu niliondoka sina hela kwa mke wangu. Yaani dalili zilionekana. Kwa sababu kwanza nimeingia na taxi. Nimechukua ya 2000 barabarani. Wakati siku zote sina hela, nimwambia mke wangu tusitumie hela ovyo, tusitumie hela ovyo. Mahali hapa ni pa mwendo mfupi, ni mahali pa kutembea. Safari nimerudi na taxi. Sikiliza, impossible yangu imeposibika. Sikiliza mtumishi wa Mungu, haitakiwi kusita sita. Sasa kuna t-shirt. Kuna t-shirt. Naomba mnisikize vizuri. Kuna t-shirt inasema start you are impossible. It's very important under the sun. Ni muhimu mno. Kwa nini leo tumesoma Waebrania sura ya 10 mstari wa 38? Kwa sababu kuna watu wana sita. Kuna watu wana sita. Kuna watu wana sita. Nikutia nguvu jioni ya leo kwamba usisite. Start you are impossible today. Hatujaelewana bado. Una uwanja. Yaani una uwanja kabisa, una uwanja. Halafu una hela za kwanza kujenga. Azima makwanja mawili kwa jirani. Kafyeke mpaka pawe peupe namna hii. Halafu unavofyeka usifyeke kijinga kijinga. Zinduka kwa jina la Yesu. Yaani unaona kuna watu wanafyekaga kijinga kijinga. Ngoja nifyeke kijinga kijinga. Anafyeka huko, anafyeka huko, huko anaangalia watu wanaopita barabarani, huko anafyeka, huko ambao hatufyekaki kijinga, tunafyeka namna hii. Liuwanja hilo hauna hela hata za kujengea. Ninamsikia Dr. Eliona Kimaro anasema wakati Ibrahim anapanda kule mlimani, alipanda na kisu na kuni. Habari ya gharama ya yule mwanambuzi kitaeleweka mbele ya safari. Wako wapi washindi wanaoelewa? Wako wapi? Sasa niache nifyeke kwa raha zangu. Naanza kufyeka kwenye uwanja nilionao, lakini sina hela za kujengea. Napofyeka namna inasema rindorobaikosaikorika. Ndio nafyeka hivyo. Sina time na mtu, sina time na majirani. Wananiita kwenye bao, mimi nataka kujenga. Napofyeka na nena kwa lugha, alafu napita na namwambia Mungu nakushukuru. Ule msingi wa hekalu la Sulemani ulipita namna hii, si ndio? Mimi ya kwangu sasa utapita namna hii. Yaani unafyeka unaiona nyumba, unafyeka unaiona nyumba, unafyeka unaiona nyumba, unafyeka unaiona nyumba, unafyeka unaiona nyumba. Biblia inasema aliye nacho ndiye anayeongezwa. Sasa ngoja nikwambie ukweli. Mimi niko kwenye madhabahu, nakwambia ukweli. Bwana, unatafuta na rafiki yako. Ametoka wapi? Ametoka Mbeya mjini. Sasa uko Kuirenge unafyeka. Kwa hiyo anakutafuta, lakini tumemwambia aje huku. Akifika hapa utasikia, vipi bro, umepata hela nini? Ona swali linalokuuliza, umepata hela ya kujengea nini? Sasa wengine ndio wanaanza kujieleza matatizo. Umwambie Bwana ni kweli, uwanja umekaa muda mrefu, unatakiwa kwanza kujengwa. Usianze kusema unajua, halafu matofali ya huku huwa yanavunjika. Halafu tiripu za mchanga ni bei. Unacho mchanga ni wa Mungu, matofali ni ya Mungu, na uwanja nao ni wa Mungu, wala ukuumba. Nyamaza. Wewe mwambie, oh, ya uwanja umekaa muda mrefu, nafikiri huu ndio muda wake sahihi wa kujenga. Utasikia Bwana, na mimi ni rafiki yangu sana, kwa hiyo Bwana nikuunge mkono kwa tripu 5 za mchanga. Unamwambia good, good, good. Anapokuambia tripu 5 za mchanga, wanapoanza kumwaga namna hii, wanapomwaga mchanga tripu 5, kumbe tripu zenyewe za kusaidiwa. Lakini imetimia neno linalosema aliye nacho, aliye na uwanja uliofyekwa ndiye anayeongezewa mchanga. Start your impossible. Start your impossible. Saa zingine kama unaona uwanja wako umekaa kwa muda mrefu, unaenda unapanda mwembe kule, unapanda mchungwa unafuata, unapanda sijui nini unafuata, mnazi unafuata, unapanda, unapanda, unapanda. Wakikuuliza kwa nini umeacha katikati, unasema Unajua nyumba inajengwa hapa ni very complicated. Ndio maana nimeacha uwanja. Saa ile shetani anadaka. Akidaka shetani anasema, oho, nilikuwa na mpango wa kukuzuia, kumbe umeshaiona na nyumba. Bye. Unamwambia fuck off, go. Kuna watu wanataka kuagana vizuri na shetani, unataka kuagana na shetani vizuri vipi? Alafu ghafla mbingu zikijua, unajua kuna nyumba pale, mbingu zinaanza kuhangaika. Nimekwambia fedha zilichelewa kule Makumira kwa sababu Mungu alizifuata Sweden. Jamani, wangapi wanampenda Mungu? Wangempigia makofi. Wanaompenda Mungu wangempigia makofi. Start your impossible. Kuna vijana wako hapa. Yaani hao ndio nina uhakika nao kwa sababu mimi ni mchungaji. Kama na wewe ni mchungaji, ubishe. Yaani kuna vijana tunao hapa hawataki kuoa. Yaani kabisa hawataki kuoa. Utasikia yaani nina mwaka wa 8 sasa hivi. Yaani mimi sina mahali. Impossible yangu ni mahali na kwanza ndoa. Kafuga hata njiwa wawili tu. Yaani fuga njiwa wawili, husiki kuwalisha. Unawakatia tubati fulani hivi, unaweka hapo, husiki kuwalisha, husiki nini. Alafu namwambia Mungu, Mungu, ng'ombe sina. Ndio kondoo wa kule mbele ya safari. Na mahali zingine sina, lakini nina njiwa. Kule Mbeya kwenye mahali wanawekaga na shuka. Unamwambia Mungu nina shuka. Kumbe lenyewe walikugawia msibani. Unatunza ile, unasema hili la kuolea. Mbingu zikishajua unataka kuoa, umeanza kutunza mashuka kwa ajili ya kuoa. Umeanza na kisu na kuni, lazima zilete the next. Wangapi tunasafiri nao pamoja? Wangapi tunasafiri nao pamoja? Imani ni mambo yasiyoonekana, lakini ni hakika na matarajio ya mambo yajayo. Usiishi kama marehemu, usiishi kama maiti. Yaani maiti imeshanyamaza, haiwazi kesho. Wewe, natangaza jioni ya leo, wewe ni mwenye haki wa Mungu. Wewe ni mwenye haki wa Mungu. Pewa kuishi kwa imani. Pokea kuishi kwa imani. Pewa kuishi kwa imani. Sema ukisita sita, Mungu hana furaha na wewe. Yaani Mungu Bwana, kwa nini Mungu alimhesabia Ibrahim? Tunamaliza bado dakika 3. Kwa nini Mungu alimhesabia Ibrahim haki? Kwa sababu Mungu alimwambia hivi Ibrahim. Akamwambia Ibrahim, vipi? Akasema safi. Akasema nataka kukupa impossible. Akasema ni impossible ipi? Akasema tangu hapo uliposimama utaenda na mimi usiko kujua. Wewe fikiria mimi sasa hivi naondoka Mbeya. Yaani sielewi naenda Tanga, sielewi naenda Dodoma, sielewi naenda Songea, sielewi. Yaani hata ukinibipu sina cha kukuambia kwamba nimetekwa na Mungu, ila na sijui naenda wapi. Maana sina ninako kujua. Wangapi kama mnabisha sasa hivi? Ngoja niwaambie, tukitawanyika hapa sasa hivi hakuna kwenda nyumbani. Nini? Elekea Chalinze, wapi usiko kujua. Kama mtakubali utasikia mhubiri uwe na hekima. Uwe na hekima. Sio kwamba sina hekima, ila wewe ndio huna hekima. Kwa nini? Kwa sababu mwenye imani wa kwanza duniani aliambiwa na Mungu, twende wapi usiko kujua. Twende wapi usiko kujua. Alianza kuondoka. Alianza kuondoka. Biblia inasema kwa kile kitendo, kwa kwenda kwenye mji asiko kujua. Lakini ukisoma Waebrania sura ya 11 inasema hivi, maana Ibrahim kwenye imani yake alikuwa anauona mji uliotengenezwa na Mungu mwenyewe. Ukisoma mambo ya eschatology, mambo yale yajayo, sisi sasa hivi tunasafiri. Mtu akikuuliza sasa hivi, hebu niulize mimi sasa hivi, wewe unafikiri mimi sasa hivi ninavyohubiri injili hivi, unajua kwa nini niko busy? Kwa nini?
Yesu akasema sinywi tena mzao wa mzabibu hapa duniani mpaka nitakapokunywa kwenye harusi ya mwana-kondoo kule juu mbinguni. Kwa hiyo mimi sasa hivi ukiniuliza kwa nini niko busy, naelekea kwenye mji wa uzima wa milele uliotengenezwa na Mungu mwenyewe kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu. Lazima nihesabiwe haki. Wanacheka wengi, urokole wa nini? Wanacheka wengi, uamsho wa nini? Wanacheka wengi, pilika pilika hizo zote za nini? Sikiliza, ninaliona jiji la mbinguni, ninaona ng'ambo nyingine, ninaona jiji lingine, na lazima Mungu anihesabie haki kwenye impossible zote. Tutamalizia kesho na kuanza kipande kingine. Kwenye impossible zote lazima imani ichukue hatamu. Simama juu tuombe. Lazima imani ichukue hatamu. Injini ya Moshi, umwambie Mungu asante, utuombe.
Kanisa, haleluya. Hebu mpigie tena Yesu makofi mengi. Haleluya. Tunapoingia kwenye maombi kwa neno ambalo Mungu ametupa jioni ya leo, ujue ajenda kubwa tunaenda kuomba ni imani. Ni Mungu atuongezee imani. Na katika yale ambayo Mungu amesema nasi hapa, kuna mambo ambayo hatutakiwi kuyasahau. Amesema kutuambia ya kwamba impossible yako, Mungu akishaongea neno sio ya kwako tena. Wangapi mmesikia hiyo point vizuri? Mungu akishasema neno sio ya kwako tena, hiyo ni kazi yake sasa, anaifanyia kazi mwenyewe. Lakini jambo lingine amesema mchungaji, uliruka mchungaji, ulikimbia pale, alisema ya kwamba imani ina uwezo wa kukutengenezea ulimwengu mwingine ambao haupo kwa saa hiyo, lakini wewe ukawa unaishi ulimwengu mwingine kabisa ambao haupo. Mchungaji ulisema, lakini ulisema haraka. Tunataka tuombe, tumwambie Mungu atusaidie. Kwa jinsi ya nje tunaona mazingira yametutengenezea ulimwengu wa impossibles, lakini kwa imani tuna uwezo wa kuishi ulimwengu mwingine wa kuposibika katika jina la Yesu Kristo. Wangapi tumeelewana hapa? Tunataka tuombe hapa, tumwambie Mungu tuongezee imani. Hebu inua mikono yako juu, sema: E Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Umesema nami kupitia mtumishi wako, nami nimekusikia ya kwamba e Bwana, mwenye haki wako ataishi kwa imani yake, naye akisitasita huna furaha naye. E Bwana, ninaomba neema yako, nisisitesite, nisiwe miongoni mwao hao wasitao, hao wasitao, nikiwa natiwa hofu na mazingira na historia na jinsi nilivyojaribu nikashindwa mara nyingi. Leo umeniambia ukishasema neno kwa ajili yangu na kwa ajili ya impossible yangu na kwa ajili ya lililoshindikana kwangu, ukishasema si kazi yangu tena, bali ni wewe unaingia kazini kunisaidia na kunipigania. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, niongezee imani, niongezee imani ndani yangu, e Bwana, imani ya kuthubutu kukanyaga Yordani, nikanyaga Yordani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, niongezee imani. Hebu omba kwa mzigo, mwambie Bwana niongezee imani. Omba kama vile wanafunzi walivyoomba mbele za Bwana, wakamwambia Rabi, tuongezee imani, tuongezee imani.
Baba, katika jina la Yesu tunasogea kwenye madhabahu yako, tunaendelea kulitukuza jina lako. Mfalme amani, unaiona mioyo yetu, unamwona kila mmoja aliyesikia sauti hii na kila mmoja aliyesikia mahubiri haya, unamwona aliyekuwa kwa njia ya radio au TV au YouTube online au mahali hapa, e Bwana, na sote tumesikia ulivyokuwa unasema nasi kwa habari ya imani na kwa habari ya kuweza kuanza pasipo, e Bwana, kuwa na kusitasita ndani. Baba, katika jina la Yesu, wako watoto wako wako hapa, hao wanatusikia, lakini ndani yao mazingira yanayowahubiria, historia inawahubiria, walikowahi kushindwa kuna wahubiria. Lakini jioni ya leo, usiku wa leo, tunaitia damu yako ya thamani, damu inenayo mema kuliko damu ya Abeli, ikinyamazisha hizo sauti nyingine zote, sauti nyingine zote, sauti nyingine zote ambazo zinaongea katika masikio yake, iwe ni sauti ya mazingira, iwe ni sauti ya historia ya kwao, iwe ni sauti ya yale ambayo amewahi kuambiwa, iwe ni historia ya mambo ambayo aliwahi kujaribu akashindwa. Kwa jina la Yesu, muongezee msuli, mweke imani ya kutosha, imani ya kutosha ya kukanyaga Jordan, imani ya kutosha, imani ya kutosha, imani ya kutosha, imani, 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 imani. Na neno unavyoliachilia ndivyo linavyojenga imani. Kaya pasaya baba yeketerebosa ikepaya mondaramasa kapo kapaya ba yakesa taraba karobo paya mama yakesa rababa yakapapapapa yakapapapa. Tunakemea hayo maroho ya hofu, toka, toka, achia maisha yake. Tunaachilia moto la, tunaachilia moto la. Bwana ameshasema naye, na leo Bwana amemwambia ya kwamba ameshaingilia kati, na hiyo impossible sio ya kwake, yaliyoshindikana kwake, kwako Mungu yanawezekana, kwa jina la Yesu. Inua tena mikono yako juu kabisa, sema katika jina la Yesu, maroho yote mnayoniwekea hofu mbele yangu na mliotumwa kuachilia hofu katika maisha yangu kwa kupitia watu au kupitia vitu, fire! Toka, achia, toka mbele yangu, achia nafsi yangu, toka enyi maroho ya kuzimu, fire! Aya, kemea, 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 kemea. Ninaona mengine yamewaingia watu, ndio ambao wanakunyima kufanya hicho ambacho unapaswa kufanya. Hayachia, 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 mpaka kwenye redio, mpaka YouTube, likuache, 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 likuache. Hilo liroho linalokuchelewesha hapo, toka, mwache, toka, mwache, toka. Ndio, likuachie, likuachie. Hilo linalokukatisha tamaa halitoki kwa Bwana, halitoki kwa Bwana. Tunamkemea huyo adui na huyo shetani mlaaniwa, toka, fire. Ndio, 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 tunakwambia mwache, tunakwambia mwache. Tunasema hivi, ameshahubiriwa hapa, neno la Bwana liko kazini, Mungu yuko kazini kwa ajili yake. Toka, mwachie, toka, achia nafsi yake kwa jina la Yesu. Inua juu kabisa. Yanatoka, yanatoka. Mengine kazi yao yamewaingia watu ili wakuvunje moyo. Mengine yamewaingia watu ili wakukatishe tamaa, wakuambie maneno ya kwamba hili haliwezekani. No, toka, mwache, ondoka mbele yake kwa jina la Yesu Kristo. Fire! Ondoka, mwache, ondoka, mwache. Hatuna utani na wewe. Fire! Toka, mwachie. Neno la Bwana limepita. Wewe ambaye unakaa hapo kwa ajili ya kumpinga neno lisisimame kumsaidia, fire! Toka, Mwachie, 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 mwachie. Mwingine mpaka ameenda kwa waganga kwa ajili ya kukutia hofu. Wengine mmeanza kuona na vitu mbalimbali viko kwenye nyumba, naona vitu vya ajabu ajabu kama mairizi, ili shetani akukatishe tamaa. Hapana, usirudi nyuma na hayo maroho yaliyotumwa na hao wachawi na mairizi yao. Fire! Ndio, ni moto, ni moto unaenda, ni moto unaenda, ni moto unaenda, ni moto unaenda. Huo mguu wako Bwana anaunyanyua tena, huo mguu wako Bwana anaunyanyua tena, upige hatua. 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 Ndio, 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 anaunyanyua tena upige hatua. Anaunyanyua tena upige hatua. Anaunyanyua tena upige hatua, upige hatua, upige hatua. Ninaona watu waliokuwa wamevunjika moyo, nafsi zimekuwa zimeinama, lakini Bwana anapita akiganga hiyo nafsi tena, akiganga hiyo nafsi tena, akiinua tena huo mguu usonge mbele, akiinua tena huo mguu upige hatua, upige hatua, upige hatua. Steps ahead, steps ahead, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Steps forward, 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 forward. Naona nguvu za Mungu zinapita hapa, nguvu za Mungu zinapita hapa za ajabu sana. Kila mahali zinapita, kila mahali zinapita, kila mahali. Tunataka tukatishe maombi. Mungu anasema naganga mioyo, naganga mioyo. Kuna watu nataka waende ninapotaka, naganga mioyo yao. Wamekatishwa tamaa, wamekatishwa tamaa na mambo walioyaona. Haya, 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 haya. Anaganga moyo wako, anaganga tena huo moyo, anaganga tena huo moyo. Tunaurejesha tena huo moyo kazini, tunarejesha tena hiyo nafsi yako iliyovunjika. Haya, haya, nafsi yangu rudi rahani mwako. Ewe nafsi yangu rudi rahani mwako. Usizisahau fadhili za Bwana, usizisahau fadhili za Bwana, kwa jina la Yesu. Ramoko Santaraba Rikebobo Amanda Rabosa Riakerebo sandere kasaya baba baba Riokotoroko sarapa ya monta rabosa Riekese kereboko sarapapa Riakerebo bobo sanda. Ndio tunaona kuna vitu vinaanuliwa mioyoni mwa watu hapa. Kuna uchungu unatoka, wengine unatoka tumboni kama wanatapika, unatoka, unatoka. Roho la uchungu uliyekaa ndani yake miaka, umeweka unyonge ndani yake. Huyu sio mnyonge. Fire! Ondoka, linatoka, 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 linatoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Weka mkono mmoja kwenye moyo wako, mwingine nyoosha juu, mwingine nyoosha juu. Kuna watu mnasikia uchungu. Hukuwahi kujua kama una uchungu, lakini unausikia saa hii. Haukujua kama Bwana alikuwa hana furaha na wewe. Alikuwa hana furaha na wewe. Unakataje tamaa haraka hivyo? Unakataje tamaa haraka hivyo? Laiti ungalijua kukata tamaa kuna gharama, bora ungesonga mbele. Bora ungesonga mbele. Kusonga mbele kuna neema kubwa kuliko kukata tamaa. Laiti ungalijua tuko wangapi nyuma yako tunakuangalia, tukitamani uvuke hapo ili na sisi tuseme ya kwamba hakika Mungu anaishi. Hujui ni wangapi tuko nyuma yako tunakufuatilia. You never know how many of us tuko nyuma yako tunakuangalia. Haujui ni wangapi ambao tunategemea tule kwa mikono yako. Halafu wewe unakata tamaa kuanza hiyo kazi, unakata tamaa kuendelea na hiyo biashara. Unakataje tamaa kirahisi rahisi namna hii? Kwa nini unamfadhaisha Mungu? Kwa nini?
Kwa nini unamfadhaisha Mungu? Unakataje tamaa kwa sababu umedhulumiwa mara moja? Unakataje tamaa? Sikia, yule mtumishi wa Bwana Eliya alienda mara saba, alienda mara saba, alimtuma kijakazi mara saba. Kuna watu wangapi wako nyuma yako wanakuangalia? Ni wangapi wasiomwamini Mungu ambao wanakuangalia kwenye hilo jambo utatokaje? Kwenye hilo jambo utatokaje? Na Mungu yuko tayari hapo kujifunua, kusema ya kwamba nataka waone kwamba nitakutoaje ili na wao waje kwangu. Haujui ni wangapi ambao wamekaa wanasubiri Nebukadreza aseme na ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ambaye amewaokoa na huu moto. Asiwepo mtu katika nchi atakayeabudu Mungu mwingine isipokuwa ni Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Kwa nini unataka kuzuia hilo tangazo kwenye familia yako? Kwa nini unataka kulizuia hilo tangazo kwa wafanyabiashara wenzako? Kwa nini unataka kuzuia hilo tangazo Mungu apate heshima kwa wafanyakazi wenzako? Simama, simama tena, simama tena, simama tena. Arraise somebody, arraise somebody, arraise somebody. It's not over. Haijaisha, haijafika mwisho. It's not over. If there are some people walk away from you, let them walk. Because the part of the story is over. Kama kuna watu kwenye maisha yako wameondoka na wamekudhulumu, let them go. Waache waondoke. Hiyo ni sehemu mojawapo ya ukurasa wa kitabu chako. Huo ukurasa umeisha. We have to open a new page. Na Mungu anakuambia start you are impossible today. Tunarudia na mchungaji yuko hapa, tunakwambia it is not over. That is the end of the beginning. That is the end of the beginning. Huo ni mwisho wa mwanzo, ndio tunaanza. Huo ni mwisho wa mwanzo, ndio tunaanza. Na utawashinda wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Utawashinda, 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 utawashinda. It is not over. Haijafika mwisho. Yesu hajakata tamaa. Mungu hajakukatia tamaa. Wewe tu umekata tamaa, lakini hajakukatia tamaa. It is not over. It is not over. Oh, that is the end of the beginning. Arise somebody. My mother, arise. Mama yangu simama tena. Dada yangu simama tena. Kaka yangu simama tena. Baba yangu simama tena. Usikate tamaa. Unakaribia, unakaribia mwisho wako. Karieketerebos. Naona uchungu unatoka, unakimbia, unatoka, unatoka, unatoka. Na kuanzia leo unaenda kuanza. That's the end of the beginning. Kama walifikiri wamekumaliza, is the end of the beginning. Kama wamefikiri ndio wamekufilisi, ndio mwisho wa mwanzo. Mshike mkono jirani yako namna hii, tuseme wote kwa pamoja, ni mwisho wa mwanzo. Sema tena, ni mwisho wa mwanzo. Kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya. Shika sadaka yako nzuri. Tunapoenda kuomba kwa ajili ya sadaka, na tutaenda kumuuliza mtumishi wa Bwana kwa ajili ya baraka. Lakini nikuambie tu, wakati tunaendelea na maombi hapa, Mungu alikuwa ananiambia vitu hapa, ananiambia waambie watoto wangu, yeyote aliyekuwa anafikiri ndio amefika mwisho, that is the end of the beginning.
Ndio kama naanza, nitamuonyesha mimi ni nani kwenye maisha yake. Nakumbuka neno lililopita, akishasema neno la namna hii, hiyo impossible sio yako tena, tayari ni yeye ameingilia kati. Kabla hatujaombea sadaka, ondoka na neno hili. Katika sauti zote unazozisikia unapoenda kustart your impossible, make sure sauti ya Mungu ina kelele kuliko sauti za kitu chochote. Make sure the voice of your Lord is more louder than any voice. Hata kama tunakuambia nini, sauti ya Mungu iwe inapiga kelele kuliko sauti nyingine zote. Sauti ya Mungu ni ipi? Start your impossible. Sauti ya Mungu ni ipi? Lililoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu linawezekana. Sauti ya Mungu ni ipi? Mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Shika sadaka yako, tumshukuru Mungu. Mungu wetu, hakuna kama wewe. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ni mwaminifu mno. Umeganga mioyo, umetuongezea imani, umeinua tena mguu wa mtoto wako huyu ukapiga hatua. Wewe sio wa kawaida. Tumebeba sadaka hizi mbele za uso wako, tukikusii neema yako ya ajabu itufunike na uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pigie Yesu makofi mengi. Karibu mchungaji kwa ajili ya baraka.
Pokeeni baraka ni nyote mnaomtegemea Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Bwana Mungu atangaze mwisho mwema na mzuri katikati ya mianzo. Pokea sauti ya Mungu iwe kubwa kuliko sauti za wanadamu. Uone ushindi wa Mungu katikati ya asiyowezekana yako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Pigia tena Yesu makofi mengi mengi. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Tunaendelea kumshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Tunakushukuru sana mchungaji, mtumishi wa Mungu, kwa ajili ya neno kubwa ambalo Mungu ameachilia katikati yetu, na tunaendelea kumtukuza Mungu kwa ajili yako. Tunaendelea kuwakaribisha wengine katika ibada hii, na tutakuwa tukiendelea na somo na maombi, na tunamwamini Mungu tutaona neema yake kwa kiwango cha ajabu. Mungu awabariki sana. Karibu tumtolee Mungu sadaka zetu, na Mungu awabariki. Tunawatakia usiku mwema. Karibu praise team. Amen.
Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Amen.